Basi karibu ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yetu ya Injili ya Furaha, na tupo katika kipindi chetu cha Motisha ya Wiki. Leo nataka nikushirikishe kitu kimoja kizuri sana ambacho mada kuu ni hii: muda wako ni mdogo, ishi maisha yako, usiishi maisha ya mtu mwingine. Unajua ndugu yangu, muda wako ni mdogo. Muda wako hauongezeki, muda wako unaokuwa nao hauwezi kuongezwa, na muda wako hauwezi kuzaliwa upya. Muda ukishapita umepita. Kwa hiyo ni vyema usijaribu kuupoteza muda wako ili ufanane na wengine, kuiga wengine, au kuishi ndoto ambazo sio zako. Uwe na ndoto yako. Sawa, unaweza ukaiga hapa na pale, tunaiga, tunajifunza kutoka kwa watu wengine, lakini usipende kuiga maisha ya mtu mwingine kwa photocopy ya mtu mwingine. Dunia inajaribu kukueleza kuwa uwe hivi au uwe vile, na watu wengi utasikia wanakushauri hivi au utaona vile, utasoma vile, ili uwe kama dunia inavyotaka uwe au watu wengine wanavyotaka uwe. Lakini moyo wako ndani yako unapaswa useme hivi: nipe nafasi nionyeshe mimi ni nani. Biblia katika Zaburi ya 139 mstari wa 14 inasema hivi: wewe ni wa ajabu, wewe ni ajabu na wa kushangaza. Hii inamaanisha hutakiwi kuwa kopi ya mtu mwingine. Leo chukua hatua moja tu, moja ndogo sana. Chagua njia yako, chunguza sauti yako ya ndani, fuata ndoto zako ulizonazo. Na imani una ndoto zako, una malengo yako katika maisha, unafikiria ningependa kuwa nani katika maisha. Hiyo ndoto yako ukiifuata na malengo yako na maisha yako, hata kama wengine hawaoni au hawaelewi au hawaamini au kuthamini hiyo ndoto yako, kama kweli unaona ni nzuri, ifuate hiyo na itakufikisha mbali. Shida ukiishi maisha ya mtu mwingine, utapoteza zawadi uliopewa na Mwenyezi Mungu. Mungu ametupatia zawadi mbalimbali, Mungu ametupatia vipaji mbalimbali, na tunatofautiana na hatuwezi tukalingana. Ndio maana hata vidole hivi havilingani. Lakini ukiishi maisha yako kwa ujasiri, kwa heshima, kwa bidii, utafungua milango ambayo basi uliwahi kuiota. Utafungua milango na kufanya vitu ambavyo pengine watu wengine hawajaweza kufanya, hata kama utapitia njia ambayo ni ngumu. Na daima nakukumbusha kwamba muda ni mdogo, ndoto yako ni kubwa, na dunia inahitaji kila ambacho ni cha kipekee kutoka kwako. Katika ulimwengu huu hakuna mtu ambaye aliletwa hapa duniani na Mwenyezi Mungu hivi hivi tu kwamba uje ujaze ulimwengu. Hapana, Mungu amekuweka kwa kusudi maalum. Ndiyo maana hata wewe sasa hivi ujiulize, kwa miaka nilionayo, kama ni 20, kama ni 15, wewe ni Gen Z, kama ni miaka 30, kama ni 60, kama ni 100, hivi mimi kwa mfano Mungu akiniita akanitoa hapa duniani, au mimi nikitoka hapa dunia hii nikaenda kama dunia nyingine, nikaanza kuangalia dunia hii iliyopo hapa chini, je, nimetoa mchango gani kwa dunia hii? What is my contribution to this world? Nimeachia nini familia yangu? Nimeachia nini ulimwengu? Dunia ipo, wewe upo, lakini Mungu amekuleta kwa kusudi maalum ulifanye, na si lazima ukopi watu wengine. Kumbe simama imara, hata kama unapitia magumu, hata kama malengo yako, ndoto zako ni ngumu, usione shida. Simama imara, songa mbele, ishi maisha yako, kwa sababu hakuna mtu mwingine atakayeishi kwa ajili yako. Nakutakia siku njema, wakati mwema, maisha mazuri ya kuishi maisha yako na kufanya kitu kwa ajili ya ulimwengu huu. Mungu akubariki.